Anasema ijtimau almuslimina maa shia amrun mumtani', ijtimau maa shia, ijtimau almuslimin maa shi'ati amrun mumtani'un منذ قديم الزمان وحديثه، لأن التاريخ سجل لنا الغدر الذي حصل فيهم منذ فجر نشأتهم. Anasema falijtimau almuslimina maa shia, kukusanyika Waislamu pamoja na Mashia, yani ijtimau ni kukusanyika kuwa kitu kimoja, Waislamu na Mashia, amrun mumtani, ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo mumtani. Ijtimau almuslimina ma'a shia amrun, anasema ijtimau almuslimina ma'a shia amrun mumtani, ijtimau ma'a shia, ijtimau almuslimin ma'a shi'ati amrun mumtani'un منذ قديم الزمان وحديثه، لأن التاريخ سجل لنا الغدر الذي حصل فيهم منذ فجر نشأتهم. Anasema falijtimau almuslimina ma'a shia, kukusanyika Waislamu pamoja na Mashia, yani ijtimau ni kukusanyika kuwa kitu kimoja, Waislamu na Mashia, amrun mumtani, ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo mumtani, haliwezekaniki. Mundhu kadimi zamani wa hadithi, toka zamani huko na leo, toka zamani na leo, toka zama za masahaba na mpaka sasa hawezi Waislamu wakakusanyika na Mashia. Lianna tarikha sajjala lana, kwa sababu tarikh, historia, sajjala lana, imeturekodia sisi alghadra, khiana alladhi hasala fihim, khiana ambayo imetokea kwa Mashia, mundhu fajri nashaatihim, toka alfajiri ya kukua kwao Shia. Yani historia, watu walioandika historia imetunukulia sisi, imetusajilia, sajjala lana, imeturekodia alghadra, imeturekodia khiana alladhi hasala fihim, ambayo ilitokea khiana hiyo kwa Mashia, mundhu fajri nashaatihim, kuanzia pale ushia unaanza kukua. Historia imeturekodia mambo hayo kwamba hawa mashia ni watu kufanya khiana. Shaka eleza kwa nini, jambo gani lilopelekea kufanya khiana, yani kwa nani khiana ilianzia wapi kwa mashia? Historia inaeleza. Asema Abdullah ibn Saba al-Yahudi, bila kusahau kwamba Abdullah ibn Saba ni nani? Kiongozi wa nani? Mwanzilishi, muasisi wa Ushia. Abdullah ibn Saba al-Yahudi, Abdullah ibn Saba Myahudi, lamma adhhara al-islam nifaqan, pindi alipodhihirisha Uislamu hali ya kuwa ni munafiki, kwa unafiki, pindi alipodhihirisha Uislamu kwa unafiki, bada biizhari shay'in sayyi'in, akaanza kudhihirisha kitu kibaya. Bada biizhari shay'in sayyi'in, akaanza kudhihirisha kitu kibaya. Kitu gani alichokieleza? Lam yaf'aluhu ahadun minan nas qablahu, hakuwahi kukifanya yoyote katika watu kabla yake, kitu alichokianzisha kibaya. Kwa shaka anasema Abdullah ibn Saba al-Yahudi, lamma adhhara al-islam nifaqan, pindi alipodhihirisha Uislamu kwa unafiki, bada biizhari shay'in sayyi'in, akaanza kudhihirisha kitu kibaya. Lam yaf'alhu ahadun minan nas qablahu, hakuwahi kulifanya yeyote katika watu kabla yake, alilofanya Abdullah ibn Saba. Jambo gani? Annahu badaa at-ta'na fi sadati sahaba, alianza kuwatukana na kuwatani watukufu wa kisahaba. Ni jambo ambalo katika zama za masahaba hakuna yeyote ambaye alilifanya jambo hili, hakuna aliyemtangulia kabla ya wao, hata manasara kwa Isa, hakuna yeyote katika masahaba zake au mtu yeyote aliyekuja baadaye akawatuhumu hawa masahaba wa nani? Wale hawariyin, wale hawariyuna Hakuna yeyote aliwatuhumu kwamba wale wako hivi. Sheikh anasema wattahamahum bidhulmi ahli baiti khilafa. Huyu Abdullah ibn Saba hakuishia kuwatukana tu, akawatuhumu kwa dhulma. Ittahamahum bidhulmin, akawatuhumu na dhulma. Ittahamahum bidhulmi ahli albaiti, akawatuhumu kuwadhulumu watu wa nyumba ya Mtume, alkhilafa, ukhalifa. Katika kipengele hiki wana maneno mengi sana Mashia ya kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama wakimzungumzia Ali, mwanzo kabisa wale kwamba Shia maneno yao yanazunguka. Mwanzo wanasema kwamba Ali alikuwa anastahili kuwa nabii, Ali alikuwa anastahili kuwa nabii, lakini Jibril alifanya khiana. Baada ya kumpa Ali akampa nani? Akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumpa Ali. Kwa hiyo hata Jibril kwa wao hajasalimika, ni muttaham. Nini kafanya? Allah amemwamini. Qur'ani inamuita nani? Ruhul Amin. Lakini huyu Ruhul Amin amefanya khiana, utume aliopewa ampelekee Ali, akampa Mtume Muhammad. Lakini historia inaeleza, iko wazi. Unabii kawaida, unabii upewa mtu aliyefikisha miaka 40. Na Ali radhiallahu anhu mtume anapewa unabii baada Ali ni kitoto, baada Ali ni kitoto, tena anamlea. Kweli mtoto anapewa unabii au ni unaswara huu ambapo kuna nabii mkuu, nabii mdogo? Sawa. Kwenye dini ya Uislamu kuna mambo ya unabii mkuu na nabii mtume ndo wa mwisho. Allahu musta'an. Kwa shaka anasema, kisha akasema hii haya maneno aliyokuwa akiwatuhumu masahaba kwa dhulma, kwamba wamewadhulumu masahaba, wamewadhulumu ahlulbaiti ukhalifa. Shaka anasema tasababa bidhalika fi qatl Uthman radhiyallahu anhu, hilo limesababisha kuuliwa Uthman. Yaani Uthman ameuliwa kwa sababu fitna iliyotengenezwa na Mashia na makhawarij wakaipokea wakaenda kumuua Uthman. Na Uthman anakwenda kuuliwa yupo ndani ya saumu, nyumbani kwake. Waone kwamba makhawarij ni majambazi toka zamani, wakishirikiana na Mashia. Walipanda nyumba ya Uthman ibn Ali, wakaingia Uthman ibn Affan, wakaingia nyumbani, yani wamepanda kwa rais, yani mfano alikuwa kama rais khalifa, wamepanda nyumbani kwake, wakaingia ndani, wakaingia chumba nyumbani kwake, wamemkuta yuko kwenye somo, wakampiga na kummaliza. Na hilo limesababishwa na nani? Na Mashia.